Asante sana. Nadhani hicho ni motivation kubwa. Nikidhani mechi ya kesho ni derby. Kuna motivation ya derby yenye kila timu inayo, lakini pia sisi tuna motivation nyingine ya kufanya vizuri kwa kusema tujihakikishie, naweza sema kwa asilimia 90 kuwa bingwa. Sasa hiyo ni motivation nyingine, na ndio maana wakati wa training kwenye wiki nzima tumejiandaa kwa utulivu na pia tumejiandaa kwa energy kubwa ya kujua kitu gani chenye kinaweza penye hizo pointi tatu zinaweza zikatufikisha. Lakini kitu kikubwa mwa hiyo yote, tusiwaze pointi tatu mbele ya kuwaza kwanza performance yenye tunapaswa kutia uwanjani kwa kusema tupate hizo pointi tatu. Kitu kikubwa kwanza ni performance ya kesho uwanjani, kucheza kama timu, kuziwia kama timu na kuatake kama timu. Na naamini pia mazingira ya nje ya uwanja, mashabiki wa kwetu na hiyo atasaidia kwa kusema hiyo performance ikuwe nzuri. Na pia kuna naamini kama katika hii miaka ya nyuma hakuna dabi yenyewe imeshaga kuwa ya almost kutangaza mtu bingwa. Sasa hiyo ni nikizani ni motivation kubwa ingine inaongezeka pia. Sasa nikidhani mechi ya kesho ni mechi ya kihistoria na tunaamini kama tutakuwa vizuri.
Asante mwalimu kwa majibu mazuri na
Nikidhani wananchi, kesho ni mechi kubwa, ni dabi, na pia tusisahau kama kuna kitu tunaweza tukapata katika hiyo dabi. Sasa nguvu ya kila mtu inatakiwa kwa kesho. Sisi wachezaji, viongozi tumejiandaa kwa kila engo ya mchezo, na tunajua kama mchezo mkubwa, mchezo utakuwa mgumu, lakini sapoti ya kila mwananchi inatakiwa kesho, na pia wapenzi wote wa soka Tanzania, karibu kwenye mechi kubwa.
Asante sana mwalimu, na kwa niaba ya bodi ya ligi kama ambavyo tumewatakia heri Simba Sports Club, tunawatakieni heri pia. Sisi yetu macho tutakuwa pale nje tunasubiri kuona nani anatoka na furahi na nani anatoka na huzuni. Mudathir,
Asante sana. Nikidhani hakuna hesitation kujua kama hii ni mechi kubwa. Hata waandishi wa habari leo wameongezeka kwa kiasi kikubwa sana. Sasa nikidhani kesho ni dabi, ni burudani kubwa kwa wapenda mpira. Sisi tumejiandaa vizuri, tumejiandaa kwa utulivu mwingi wiki nzima. Sasa tunaamini kama tuko ready kwenye mchezo wa kesho. Kizuri kingine hatuna majeruhi. Majeruhi tuna Msheri mwenye alikuwa yuko kwenye majeruhi ya muda mrefu, lakini wengine wote wako vizuri. Sasa kwa hiyo tunashukuru na tunaamini kama mchezo wa kesho ni mchezo mkubwa, na tunaamini kama utakuwa mchezo mzuri. Juu sio kila siku unapata opportunity ya kucheza michezo ya hivi mbele ya mashabiki wanafika kama 50,000. Nikidhani na sisi wenyewe tunapaswa kuwatendea haki, kuonesha mchezo mzuri, na tunaamini kama tumejiandaa kwa hiyo. Asante sana.
Asante sana Coach Kaze kwa maelezo mazuri ya utangulizi na
Asante. Ngoja kwanza ni wa tasfiria chenye amesema. Amesema kama mechi ya kesho ni kubwa. Anauliza kama tuna imani na timu yetu na pia maoni gani kuhusu Mayele kwenye mchezo wa kesho. Nikidhani sisi tuna imani juu sio imani tu ya kucheza na Simba, hapana, ni imani ya kama timu, jinsi tumeenda tunapanda kiwango tokea mwanzo wa msimu, kutokea kwenye zile mechi za Al Hilal, kiwango chetu kilikuwa fasi, mechi ya Zalan kiwango chetu kikaenda fasi, mechi ya Club Africain, mechi ya Monastir, Mpaka tukamaliza makundi. Sasa sisi tunaamini kama tumeenda consistently tunapandisha kiwango cha timu. Kuhusu Mayele, ni mchezaji mwenye iko kwenye timu na pia ni mchezaji mwenye anaweza ka make difference kwa kila mechi, na pia tunaamini kama sisi kama klabu tuna bahati kubwa ya kuwa na mchezaji kama Mayele kwenye timu yetu. Juu ni mchezaji mwenye ukiacha performance yake ya uwanjani, ni mchezaji hata nje ya uwanja na ana motivate wachezaji wenzake, anawaonesha umuhimu wa kwenda mbele, wa kujiamini kuliko gisi tupo hivi, na pia wa kuamini kama kitu kikubwa kinaweza kikafanyika ikiwa kwenye ligi, ikiwa kwenye mashindano ya Afrika. Sasa it's a privilege kukuwa na mchezaji kama huyo na tunafurahia uwepo wake kwenye timu yetu.
Umefanikiwa.
Naweza sema kama mechi ya kesho ni kucheza mechi kubwa kama hii mbele ya kwenda kucheza mechi nyingine kubwa kama ile ya robo finali ya Afrika ni kitu kizuri sana. Ni kitu kizuri juu unaenda unajua kitu gani chenye unaweza ukafanya na kitu gani chenye hauwezi kufanya. Ni mechi yenye inakupatia certitude, yani inakupatia unajua hapa naweza nikafanya hivi wala hapa naweza nisipofanya hivi. Sasa kwa sisi ni njia nzuri ya kuelekea kwenye mechi ya robo finali ya dhidi ya Rivers.
Asante mwalimu, nakaribisha swali.
Nikidhani benchi lao la ufundi liko lenye lipo sasa hivi lipo kwa wakati naweza sema kama miezi kadhaa, wameshacheza mechi zinapita 10. Sasa ni kwa sisi ni vizuri juu unaangalia ile performance ya kwao kwenye muda kadhaa. Nikidhani wameonyesha uwezo wao kwenye mechi za Champions League, kwenye mechi za ligi, na ni timu nzuri, ni timu yenye imesha iko na wachezaji wazoefu, benchi la ufundi wazoefu. Sasa kwa hiyo nikidhani mechi ya kesho kitu kikubwa itakuwa ni mechi very tactical, na naamini kama sisi wote kila mtu amesoma mwenzake kwa uwezo wake, na lakini pia mimi nadhani kama sisi tunaingia kwenye mchezo wa kesho bila pressure. Nikidhani mwenye ana vitu vingi vya kupoteza ni mpinzani. Sisi hatuna pressure, tutaingia kwenye mchezo na energy kubwa. Kwa hiyo tunaamini kama tutakuwa vizuri. Sisi wote tuna jinsi tumeandaa mchezo. Kuna naweza sema kama plan zenye ziko tumeandaa plan A, plan B, plan C. Lakini na kitu kikubwa tunaenda kucheza na Simba. Tunaenda kucheza na Simba yenye ni kweli ina individualities sana sana kwenye mstari wa mbele. Lakini kitu kikubwa na chenye kimetupa matokeo kwenye mechi za nyuma, sisi ni kucheza kama timu. Ni kucheza kama timu, kuzuia kama timu na kushambulia kama timu. Hicho ndio kitu chenye kimetupatia matokeo na kitu chenye tunaamini kama sisi mchezaji wowote mwenye anaweza kaingia kwenye ile mfumo wetu anaweza kacheza vizuri juu kama naelewa kama yeye iko part of ya watu collective, kama iko part of ya collective. Sasa kwa hiyo anapaswa kufanya majukumu yake. Nikidhani ni kweli mechi kubwa zinaamuliwa na wachezaji wakubwa, lakini pia vikombe wala matrophies zinabebwa na timu zenye zina squad nzuri. Asante sana.
Asante mwalimu.
Asante sana. Nikidhani kuna watu wanasema kama hii ni derby kubwa kwenye East Africa, lakini mimi nataka hiyo kauli tuibadilishe.
Imekuwa dabi kubwa kwenye East Africa kwa miaka 5 ya nyuma nikidhani. Hii ni dabi kubwa Afrika. Nikidhani zamani miaka kama 7 ya nyuma ulikuwa unaona mechi ya Orlando Pirates na Kaizer Chiefs, kuna watu kama 70,000 uwanjani, lakini leo hauwezi ukawaona hao watu. Ni kusema kama hii dabi ni dabi kubwa Afrika. Mimi naweza nikaihesabia katika dabi 3 wala 4 Afrika nzima. Hicho ni kitu cha kwanza. Sasa kitu cha pili, dabi kubwa na hiyo inapaswa kuitendea haki. Nikidhani kucheza mbele ya washabiki 50,000, kila kocha na dream ya kucheza mpira hivyo. Nikidhani wakati tunajifunza ukocha, kila mtu ana malengo, ana dream za hivyo, wachezaji pia. Sasa kwa hiyo ukifika katika mechi kama hiyo, nikidhani kutendea haki mashabiki ni kucheza mchezo mzuri, ni kucheza mchezo wenye unawa entertain. Nikidhani pia football ni entertainment, ni kama sinema, ni kama filamu, ni kama theater. Watu wanaenda pale kuburudika. Sasa nadhani kesho wenye wanataka kuburudika, karibu sana.
Ya, nili.